Taka siwapi.
Lakini tayari si ulishatulazimisha tukaianzisha. Si sisi sasa tufanye tuimalize ama?
Akisikiza kijana, hebu imagine a whole me, like mtu aongee mambo yake na nijipate nimeshikwa, a whole me, huh? Unaona hiyo? Ai, hapana
Nakuelewa madam, nakuelewa, si ati sikuelewi.
hiyo, yeah. So badala yangu mimi kushikwa, heri yeye naye afe.
Na sasa madam, basi tunakutana lini?
So
Suni utuambie basi juu unasema tusikuje na uliniahidi ya kwamba nilikuwa ni come juu ya ile job. Sasa tunakutana lini basi madam, tuongee?
nakwambia siku yenye tutakutana nitakupigia hiyo simu na nikuambie mahali tunakutana, sawa?
Sawa madam, I hope hakuna ubaya. Venye unaongea leo mmeongea tuna ubaya wote. Umeongea na ubaya kabisa.
Mimi sina ubaya yoyote na nyinyi, lakini nashuku niko hatarini. So sitakudanganya, nacheka wakati niko hatarini. Hiyo hata kama ni station mzima ichomeke, mimi sitajali. Hata kama ni kuwakisha na petrol, I don't care.
Na hiyo naye madam, hiyo naye hauwezi kubali ukuwe risk. Hiyo hata kama ni nini itaharibika. Heri hata hao watu wote waumie, lakini wewe ukuwe safe madam.
That is the spirit.
Yeah.
Yeah, so hapo ndio nimefikia. Kama hawezi nyamazishwa, hata akikufa na wengine wawili watatu ama hata wanne, kwani it's not a big deal.
Kwa hivyo madam, utachoma hapo na si watafungua cell na watoe mahabusu ama utafunga na kifuli ama ufunge geti ya nje.
As far as I have the crown, naweza fanya anything mali nataka bila hata kukuwa suspected. So nimesema naweza choma hata na petroli, sio kusema nitachoma na petroli. So that is just amongst the options.
Oh, pole madam. Mi nilikuwa nadhani unasema utaimwagia petroli na uchome.
Nimesema tu that is just amongst the options. But hii kazi nimeifanya for quite long, siwezi kosa kitu ya kumfanyia.
Najua madam, we nakutii kwa mambo zako.
Yeah, so huyo lazima nitashughulikia. So huyo Deno mwenye amemshika, mjaribu tu, hata kama mnaweza pata sura yake, nataka nimjue,
Si uende kwa daktari, si urudi kwa daktari, labda muambie kwamba huyu Deno mwenye anasema sio yeye, ule alikufa.
nataka nimjue.
Usikie anasema nini. Labda Deno mwenye unatafuta alikufa. Watu wengi wanaitwa Deno. Sio lazima iwe tu ni huyo Aipoa. Si Aipoa uliambiwa alikufa madam, mama.
Sawa sawa, naona ni kama hii kazi ya mko ndani,
Madam, niko ndani.
but mimi safari nikianza huwa uko ndani ama nje?
Niko ndani, niko ndani, niko ndani madam. Usiniachishe job madam. Mi na enjoy hii kazi yako.
Sawa, kwa daktari wangu lazima nayo nitaenda tu, na pia naweza badilisha juu lazima tu, I must be safe by all means, I must be safe. Na hiyo that one is not even negotiable.
Ukienda kwa
I must be safe.
nitakupeleka madam. Mimi ukienda kwa daktari mi nitakupeleka, sitaogopa. Hata mimi nimejitolea hii mambo sasa lazima tu tuimalize. Juu mi siwezi kubali maisha yako ikuwe hatarini. Hata kama ni kwa daktari tutaenda.
Tuenda, I like that is the spirit I really like. Sasa unaona kama umejitolea hivyo, sasa naweza nikakuamini tena na mambo yangu na tufanye kazi.
Asante sana madam.
Yeah.
Thank you so much.
So mwambie Riri atoke hospitalini, hospitali achague place moja. Kama anataka kuishi aishi, kama anataka kwenda mchari achague, si ku waste time hospitalini.
Madam, hiyo unamaanisha nini? Kwani unataka kumuua juu ni mgonjwa?
Sitaki kumuua. A normal person you choose wise. Kama unataka kuishi unaishi, ukitaka kukufa unakufa. Not wasting time eti unaugua over one month unaugua. Unaugua nini? Unaugua my foot.
Enyewe madam, hapo hata wewe Naona unaongea. Wacha nitamuuliza mbona ana pretend ni mgonjwa mgonjwa, kwa ama ni Bravo alimwambia hivyo. Umejua sasa huu ni demu ya Bravo.
Labda hata ashapewa mimba, you never know.
Lakini si ulisema Bravo asimpe mimba kwanza ufanye naye kazi.
Na huyo akimpea mimba huyo nitadili na yeye vizuri sana. Kuna venye unaweza nipea mtu nifanye na yeye kazi na unanipea mtu goigoi.
Eh.
So namtaka, kuna mambo nataka nikamilishie, na kama hatawahi patikana na asipatikane milele.
Madam, basi nitaambia Bravo basi. Nitaambia Bravo akupigie ama mtafute tuone venye tutafanya, hata kama tutaenda kukopa deni, tukope Riri atoke.
Yeah. Na mnakopa deni, hebu mjifunze kusave pesa yenu, si kukopa kopa. Mkipata pesa mara bangi, mara pombe, mara nini. How can you even be lacking something less than 100,000? How can you be lacking such a little amount?
Sasa madamu, we tangu tuanze kufanyia kazi umetulipa ngapi?
Sasa niwaulize, hiyo pesa nafaa kuwalipa. Umesikia nimekufa na sijakulipa?
Sasa madamu, utalipa hii pesa tukiwa tumeuawa ama unajua tu sisi ni majangili, so unangoja tu tumadwe ndio uende na pesa zetu, sivyo?
Mimi sina shida ya pesa tafadhali. Sawa, nafaa tuongelelee mambo mengine na si pesa. Mimi sina shida yote ya pesa. I have more than enough.
Madamu, wewe uko na more than enough, lakini sisi hatuna kitu, tunahangaika tu huku mitaani.
Sawa sawa, kama utashinda kuulilia umaskini wako, wewe endelea kuulia umaskini wako, na ni wewe mwenyewe ujitoe kwa hiyo umaskini. Mimi hata watoto wangu hakuna hata mmoja mwenye ako Kenya, hakuna hata mmoja. So wewe shinda hapo umelia na umaskini wako. Kama huwezi jitoa kwa umaskini, utalia kabisa. So kazi yangu ni venye nimesema, na mtu asinisumbue na mambo ya pesa, juu pia hizo madeals zote nimewatuma, nikiwageukia si nikushikwa, mnashikwa.
Hiyo ni kweli madamu.
Yeah, so kazi zangu lazima mtazifanya venye nataka na zifanywe kwa wakati.
Sawa madamu,
Yeah.
asante.
Na mkae mkijua mimi yote, like if you dare fooling me, your flesh itakuwa chakula ya birds.
Madamu, sasa tunakufula aje?
Mark my words.
Tunakufulaje madamu? Unamaanisha nini?
Hiyo OCS kushikwa imeniuma sana, like nimejiuliza kwani ni nini haiendelei? Na mimi mtu yeyote akinichezea, na sisemi hata ni nyinyi peke yenu, hata wale niliwatuma mwanzoni, kama wananichezea, mwili zao itakuwa chakula ya ndege za angani. Yeah.
Sasa madamu, hiyo unatuthreaten ama?
I'm not threatening you. Napiga tu story na wewe, nakwambia wenye nilituma kwa kazi ya OCS, nikipata by any chance they fooled me, they will all regret ever knowing me in their life.
So madamu, hiyo ndio story yako wewe. Hiyo unaona kama ni story, huoni hata unanishtua, hata kulala itanishinda.
Kama kulala imekushinda, si utafute bangi uvute, kwani hutumii bangi? Kwa nini kulala ikushinde?
Sasa bangi hata uvute na mambo iko mengi kwa akili, si utakuwa mwenda wazimu.
Na ikushinda kulala, kwani kuna chenye unajua yenye mimi sijui? Kwa nini kushinde kulala? Kuna chenye unajua yenye unanificha?
Hakuna chenye najua, lakini sasa venye unaongea ni kama unaweza tumana ni madwe usiku.
Unaona kuna kazi zingine, moja yao ikiwa hii yenye tunafanya hii ya kulinda usalama ya watu, ya pili ugaidi. Hizo ni kazi zinaendana pamoja. Hiyo ni kazi yenye unaweza poteza maisha yako anytime. Hata mi naweza poteza maisha yangu anytime. So kama ulishaamua na kukubali kukua gaidi, usiogope kifo. Juu kifo ni kitu yenye na knock mlango yako throughout. So kama unaogopa kifo, are you sure you are a man?
Sawa
Ama ni longi tu umevaa na wewe si mwanaume?
madamu, mimi ni mwanaume, kwani kwako ulikuwa unaniita nifanye nini? Ulikuwa unaita mwanamke.
Na kwa nini unaogopa kama mwanamke? Unajua kuna wanaume wengine wanavanga tu longi na hata hawafai kuzivaa.
Sasa si uliniita kwako nikufanyie nini?
Na si ndio nashindwa, umeogopa kama mwanamke, ndio nashindwa. Unajua pia naweza kuwa naita longi na kumbe ni bure.
Ni sawa, lakini si umebadilisha mawazo, umesema nisije na hata ni poa tu.
So like hautakuja kwa kazi ama like if you are not in, please just inform me immediately so that I can do immediate replacement.
Sijasema I'm not in. Si hiyo mambo yenye ulikuwa unasema nikuje nikufanyie. Si umesema sasa hutaki, unitaki kwako. So si itakaa tu hivyo.
Ah. Meanwhile, sina mood ya hizo kwa sahii, bado nachunguza mambo yangu. Kwa sahii utakaa hivyo, lakini kama kuna haja nitakuita pia, utakuja. Na pia kama hutaki kazi, kuambia niko na list ya wahalifu yenye imezidi 100.
Madam, mimi hiyo kazi ingine, hiyo yako naye. Imagine ni juzi tu nikitembea, niliteguka kiuno madam, hata siwezi nikafanya hiyo saa hii.
Hiyo hata sitaki sahii. Hiyo sasa hata kama huwezi fanya, we kaa hivyo.
Asante madam.
Kaa hivyo, kaa hivyo. Juu hata mi sitaki hiyo kazi kwa sahii. Sahii naangalia vitu zenye usalama wangu kwanza. So mkae mkijua niko na wahalifu wengi, nimekuwa kwa hii kazi kwa muda mingi. Anytime yenye una feel hautaki kazi, just notify me within 12 hours.
Na madam, nilikuwa nasema hivi, badala ya nini na unasema maisha yako iko hatarini unachunguzwa, si uende chini ya maji kwanza, hata kama ni kutoka Kenya ama ni kwenda kwa one of your homes na utulie tu hapo.
Aha. Sasa wacha mi nikwambie one thing. Mimi am a lioness na siwezi toroka. Mimi ni mtu hata nishikwe leo, kesho nitakuwa huru. As far as nimeshikwa na government ya Kenya, hakuna hata mali itanipeleka. So mi siwezi nikajificha. Najificha juu ya nini?
Madamu, wacha nikuambie, kuna wakati gava ugeukia gava mwenzake, gava ugeukia watoto wake madhee.
Wacha nikuambie,
Usikuwe hivyo confident.
mimi hakuna. Hata kuna wakati nilifaa nishikwe. Unajua venye ilifanyika? Nilipeana mtu mwenye ananifanana almost everything na nikamtengenezea hadi mask na akashikwa na nikabaki na niko huru hadi wa leo.
Madamu, kuna mtu anakufanana.
Hao maskari wanajuanga mtu hata vizuri. Like hujaijua mtu anaweza tengeneza mask na itoe sura yako kwa hiyo maisha yako, haujaijua kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu hujaijua, hauna hiyo habari.
Sijaijua madamu.
Don't you even know of plastic surgery? Hizo ni vitu hujui.
Nimewahi sikia tu sijui nini wanachukua plastic wanaweka kwa uso.
Sasa unaona vitu kama hizo ndio unaweza fanya na ushike mtu na unapeleka mtu kotini na ni the wrong person na you will never know it. Juu yule ni criminal mwenye already alikuwa ameshapewa life sentence na anaenda anafanyiwa hiyo plastic surgery, anashikwa na maisha ikisonga mbele.
So madamu, umepanga kufanya hivyo ama?
Like mi chenye najaribu kukuambia, nimekaa kwa hii industry for quite long, ambapo mimi kunishika mtu hawezi like unless wanikujie kama sija predict, lakini ikinikujia kwa akili hata for one week mi huwezi nishika.
So utafanya plastic surgery.
I can do anything. I can do anything. Mi hata nikikwambia initially mi nilikuwa mslim kama kitu ingine, na huwezi jua ni kwa nini nilijiachilia nikanona. You cannot know.
Madamu, ni kujiachilia ama ni kukula vizuri mali ya umma?
Ikuwe ya umma, kwani ikiwa ya umma zako ziko ngapi ndani? So chenye nakwambia, as far as you have money you can do anything. By the way, si mali ya umma. Mi hata nikitaka ku lose weight I can lose weight within 2 days mpaka wewe pia unipite barabarani na hautajua ni mimi. So kuna njia mingi sana za kuhepa uhalifu.
Lakini kwanza silence that OCS.
Si ulisema utashughulikia ama umenipatia job nianzie?
Nimesema kwanza ni silence, I silence, ni silence.
Oh, sawa madam, nimesikia vibaya, pole.
Ni mimi nitamsilence, lakini kama ataropokwa ropokwa, hey,
Huyo naye made, huyo naye made madam, huyo mada, huyo ua.
una
Hata mi nakusupport. Ua kabisa.
mimi
Ua mpaka umurarue mara uweke chini, rarua kila kitu. Huyo ua madam, hiyo nakusupport.
huyo nitadeal naye.
Huyo ua kabisa.
Pia kuna madawa zenye tu naweza mfanyia nikose kumuua, lakini nimweke tu akuwe tu like akuwe tu paralyzed, ile haezi ongea, haezi andika.
Madamu huyo hata usimweke paralyze, mdomo ita bado anaweza andika, si anaweza andika kwa kitabu.
Nimesema haezi andika, na kuna venye tunaweza fanya haezi andika na haezi ongea.
Mm, mm.
Na ni shughuli tu ya dakika kidogo. So hiyo kazi yake niachie mi nitafanya.
Madamu hiyo nao hiyo ya kunini huwezi amini. Anaweza tumia means zingine pia, lakini si anaweza ona, labda anaweza patia watu gestures waende walete hizo vitu kwake, alafu waonyeshane. Huyo ni kummada tu, kumrarua matumbo, hizo ma small intestine utoe nje zote.
I wish ungekuwa unaniambia hivyo na uko na yeye mkononi unamfanyia hizo vitu unaniambia.
Si ndio nakwambia madam venye unafaa umfanyie. Mimi sasa si umesema hiyo job sio yangu. Sasa mimi nakwambia tu huyo jamaa rarua, ua kwanza hata sijui. Unafaa hata umchome hata sionekane madam.
Anafaa kufanyiwa hivyo.
Huyo ni mtu mwingine mjinga sana.
Ai, huyo anafaa, hata huyo hafai hata kuishi katika hii Kenya.
Huyo ua madam, huyo mi hata nimekusupport. Mi kwanza utakuwa yani sijui utakuwa hero wangu. Ni hero ama heroine. Utakuwa mkubwa.
Inakuwa heroin, lakini mi naipenda ikiwa heroin.
Utakuwa my heroine, hiyo hero, heroine, heroine. Utakuwa heroine.
Heroin ni dawa ya kulevya. Kwani hadi fees mliacha shule nyi?
Madam, si unajua umaskini ilifanya tu kumaliza shule.
Haki mnafaa mpigane na umaskini. The enemy we have ni hiyo umaskini.
Lakini si tulikuja utumalizie umaskini, wewe pia unatuzidi tu kutunyanyasa na umaskini.
Mimi na wanyanyasa. Nimewahi fungia mtu katika kazi yangu.
Madamu tulipi wewe?
Are you not walking freely? You can leave at your any time you feel like leaving.
Juu unajua utatutafuta na utumade, ndiyo maana.
Hapana, mimi silazimishangi mtu na kazi yangu. Ukijisikia kuiacha na kutoka, please toka.
Mimi maisha yangu ni ya maana kuliko pesa madamu. Heri nikufanyie bure lakini nikuwe hai.
Mi silazimishangi mtu na kazi, but if you just feel like leaving, mi bora tu information yangu isileak. Ukiniambia within 12 hours tunaachana, najua nitakuwa nimekushughulikia vizuri within the next 12 hours. So if you feel like leaving, you are allowed. Just go.
Ah, madam, mi sitaki kutoka. Mi sijasema natoka madam. Mimi niko.
Sawa sawa.
Ah. So niambie Bravo akutafute ama oh, ulisema ututaki tena.
Nimesema anytime ninawahitaji I will be calling you. Nakumbuka nikikupigia simu you must be available. You must.
Sawa madam.
Kama unajua kuna wakati nitakutafuta hata kama ni usiku wa manane na uniambie hauko available, tell me now. Nitafute mwenye ako available.
Madam, mi nitakuwa.
You must be available anytime I call you.
Ni ile tu leo madam, ndio. Si wewe ni leo tu umenitafuta ukanikosa. Ni leo tu nilikuwa na kula kula mali ingine tulikuwa tumeokota mahali.
Yeah.
So tulikuwa tunasherehekea kidogo lakini sikusikia simu ikilia.
Hata mimi nilikuwa nimeenda masia tatu, but anytime nikikutafuta just be available.
Mm. Ati ulienda mass. Mass ni nini? Ulienda church? Oh, ulisemanga wewe unaenda church mpaka unakula mwili wa Kristo.
Kwani Yesu ni shemeji wako ndio nisimwabudu? Kama ni wa kwenu simchukue umweke kwa nyumba yenu, wengine wasimwabudu.
Madam, sijasema hivyo.
So
Mbona sasa unaongea mbaya na mimi sijaongea mbaya? Mi ninasema tu kile ambacho uliniambia. Si ulisema unakula mwili wa Kristo.
si ndio Hiyo unaisema ni kama mi sifai kuikula. Ndio nakwambia kama Yesu ni shemeji wako ama ni ndugu yako wa ndani ya nyumba yenu, mchukue mumfichie kwenu, sisi wengine wenye dhambi tusimpate. So venye nimesema, nikimtaka any one of you, you should be available
Sawa madam.
mahali nimewataka.
Sawa.
Hakuna kukuja kwa compound yangu, usinitafute kwa hoteli yangu juu niko na variety. Najua nyinyi nimewaonyesha places zangu zingine, so
Madamu, ushasema. Ushasema hiyo na nimesikia na nitaambia Bravo pia. Ama umpigie pia umwambie hivyo.
like I call you, I call him. Na wakati niliwajua mkiwa pamoja, like nikupigie nimpigie.
Juu lakini madamu anaweza dhani mi namdanganya.
Anytime niliwapigia, you should be together.
Anaweza dhani labda mi namuingilia nyuma, nataka kumnyang'anya job.
Ah?
Si sasa ukimwambia kutoka kwako.
Ambia Bravo kazi niliwapea na kazi mko nayo. So anytime anyone feels like kuacha kazi, mimi sifutangi mtu kazi. Ni wewe mwenyewe uache, na unaniambia ikibaki 12 hours. Within the next 12 hours nimedo the necessary. So kama anataka kazi atakuwa kwa kazi, kama hataki atawacha.
Sawa madam, nimekusikiza.
Yeah.
Asante kwa simu yako ba madam.
Sawa sawa, so ni venye nimesema, expect my call anytime.
Hata ni mimi nimepiga. Si unitumie hiyo ya credo nimetumia basi madam.
Sasa Safaricom siko na offers mingi sana. Wakati nilikuwa nakupigia si ungeshika ungeisave.
Si nimetumia credo.
Credit sikutumia hata unataka nikutumie credit ya ngapi?
Nitumia hata credit ya 5 so peke yake madam.
Sawa, nakutumia ya ngiri.
Sawa madam. Na ngoja na usindanganye venye unandanganyanga.
Utagawia Bravo.
Madamu, unasemanga tu hivyo na utumi. Nikianza kuitisha unakasirika, unaanza kunithreaten.
Okay. Sasa story ya credit sio kitu nitaongea zaidi ya venye nimeongea. Hizo ni petty issues. So utafute Bravo umwambie venye nimesema.
Sawa madam.
Aya.
Asante.
Ushinde ukiangalia simu nitawatafuta. Kuna kitu nataka niongee na nyinyi.
Sawa madam.
Aya.
Haya. Hey, my guys, hiyo simu imenishock. I'm even out of words. Wacha tu nichunguze mambo yangu polepole nione mahali ambapo amekanyaga because hiyo simu imenishock by the way. Siku expect hivyo. Mtuweke katika maombi. Ninajua tunaenda kushinda. Niko sure we are going to win this. So just put us in prayers. It is not easy. It is not easy. Yeah, because penye sasa mambo inaelekea, mambo inaelekea kuwa mbaya zaidi. But Mungu wetu hatawahi shindwa. Niko sure Mungu wetu hatawahi shindwa, my people. But I can't lie to you, I'm scared. Sitaki niwadanganya tu kwamba I'm brave. Yes, I'm brave in the Lord, but inside me I'm afraid. Because saa hii nikikataa hata kukutana na yeye, ata confirm ya kwamba ile ambayo anashuku ni ukweli. So I don't know how I'm going to do things. Anataka Riri, sijui anataka kufanyia Riri nini. But guys, let's pray. Let's just pray. And all is going to be well.